Dear viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Are you faced by any legal issue or legal challenge which you need to get some solutions? Are you facing any health matters which you need advice from a medic or a physician? Are you a youth faced by youth challenges, or you are a parent who is challenged by the youth at your home? Are you a person who is in a family or a family member who is facing any family matters or family issues? Or do you have any counseling matters which are affecting you and you need solutions? Don't forget to tune in AlhudaTV every Monday to Thursday from 12 noon to 1 p.m. when we'll be discussing all these matters. With you is your host, Dr. Sheikh Lawyer Hassan Kinyua Omari. Always tune to AlhudaTV. Always tegea Nasaha kwa Umma Show. Thank you.
Watazamaji wetu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana katika Nasaha kwa Umma Show, ikiwa pamoja nawe katika show kama hii, mpendwa mtazamaji, unami ndugu yako Daktari Sheikh Wakili Hassan Kinyua Omari, na kwa bahati mzuri, mpendwa mtazamaji, nimeweza kufuatana na kijana machachari, kijana mchapakazi, kijana Yassin Kimathi. Bwana Yassin Kimathi ni mfanyabiashara na yeye anapenda sana kufuga kuku. Yeye kazi yake, mpendwa mtazamaji, ni kufuga kuku. Amesema kwa kuwa ajira Kenya hamna. Sasa kama ajira Kenya hamna, tufanyeje? Ameamua kufuga kuku. Yassin Kimathi, itakuwa ni vizuri lao utamueleza mtazamaji wewe ni nani, kwa sababu ni mara ya kwanza wewe kuja katika studio zetu, ili apate kujua ni nani, kutoka wapi, na pia baadhi ya vitu umefanya, ndio tuingie katika mada yetu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Yassin Kimathi. Katika Facebook pia utampata kama Yassin Kimathi, Twitter, Instagram vile vile Yassin Kimathi. Katika YouTube utanipata kama Yassin Innovations. That's the name of my channel. Kwa hivyo kama daktari alivyosema, mimi nafanya shughuli ya kibiashara hasa kufuga kuku, na ndio mada ambayo imetuleta hapa leo, na vile vile tunafanya mambo mengi hasa uandishi wa vitabu. Naam.
Naam, shukrani sana ndugu Yassin, na katika vitabu kwamba nimesoma vyako vikanifurahisha zaidi, ile kitabu Inspired with Passion ndio kitabu ambacho kwamba kimenifurahisha zaidi, na ni kitabu ningependa sana ndugu zetu Ali Karani, ndugu zetu akina Epi hapa na akina manager wetu Ramadhan Said na wengineo wasome kitabu kama hiki kwa sababu kina mengi ndani yake. Lakini ili tuje katika masala haya tueleze, mtu akitaka kufuga kuku anahitaji nini?
Naam, katika ufugaji wa kuku inakuhitaji elimu kidogo ile ya ufugaji, kwa sababu hamna vile ambavyo utaanza kufuga ama kufanya kitu fulani ikiwa hauna elimu ama hekima yake. Kwa hivyo katika ufugaji wa kuku kama yale mambo mengine, inabidi uwe una uwezo wa kujua yale maradhi ambayo labda kuku ambayo anaweza yakampata, utaweza kuyatibu namna gani. Kizungu tunasema how to encounter diseases. Kwa hivyo kama huna uwezo wa kuwa na hiyo elimu kidogo ambayo kufuga kuku itaonekana vigumu kwako, lakini inabidi unajishughulisha na kupata elimu kidogo ambayo itakusaidia katika kusustain wale kuku wako, ndio wasije wakawa kamalizwa na maradhi, ama ukawa huna uwezo wa kuwakuza kwa muda ambao unahitajika. Ima inahitajika mwezi mmoja kukuza kuku kiasi fulani, na ukaja ukafuga kuku labda miezi miwili, hapo utakuwa unapoteza muda katika biashara, ila hali unafaa kuusha tumia ule muda katika mambo ya ufugaji vizuri. Kwa hivyo unahitaji elimu ya kuku, na hii elimu ndio maana tumefungua YouTube channel ambayo inaitwa Yassin Innovations, ambayo tunakuwekea video ambazo zinakunufaisha zaidi katika kujua vitu ambavyo unafaa kutumia katika ufugaji wa kuku, hasa madawa ya aina gani ambayo yanatibu kuku vizuri, ni madawa gani ambayo unafaa kupatia kwa muda gani, kwa maradhi ya aina gani. Vile vile katika Ufugaji wenyewe unaweza ukajua soko zuri zaidi ni soko la aina gani, na hivyo ndivyo maana tukaweka channel ambayo ni muhimu zaidi kwa mfugaji wa kuku ambaye anaweza akatizama Yasin Innovations.
Naam, shukrani sana Bwana Yasin. Na unajua hiyo Yasin Innovations ndipo tulipokupata wewe, ndio tukakuita sisi hapa. Tunataka kujua Bwana Yasin, kuku ni kuku ama kuku na kuku aina ngapi?
Naam. Naam.
Na umweleze kila mtu aina gani afaa kufuga kuku aina gani wakati gani.
Naam, katika ufugaji wa kuku si kuku kuku tu. Kwa mfano pale mashinani, mashambani tunapata watu wengi sana wanafuga kuku ila hawapati faida yoyote, na tija ni kidogo sana, kwa sababu wanafuga tu wale kuku tu, bora ni kuku. Tuna sampuli tano za kuku. Sampuli ya kwanza inaitwa Kenbro. Kenbro ni sampuli ya aina ya kienyeji ambayo inatoka Kenya. Ina sifa zake pia, na kuna aina nyingine ya pili ambayo inaitwa Sasso. Sasso ni aina ya kuku ambayo inatoka Tanzania. Hii ni aina ya kuku ambayo ni kienyeji kutoka Tanzania. Kuna aina nyingine inaitwa Koroira. Koroira ni aina ya kienyeji ya kuku ambayo inatoka nchini Uganda. Na vile vile tuna kuku ambazo ni sampuli mbili ambazo zinatoka katika muundo wa grade. Hizi kuku, hawa kuku wanaitwa layers na broilers. Kuku wa layers na broilers ndio kuku ambao watu wengi ambao wanafanya kazi ya kibiashara wanazifuga, kwa sababu wale kuku wanatumika sana katika uzalishaji wa nyama ama katika utagaji wa mayai kwa wingi. Kwa hivyo ukienda kufuga hawa aina wa kuku watatu ambao nimetaja wa mwanzo, hasa wale wanaitwa Kenbro, Sasso na Koroira ambao wanatoka Kenya, Tanzania na Uganda mtawalia, hawa ni aina ya kuku ambao waweza wakakupatia natija, kwa sababu kama ni Kenbro wanakula chakula kingi sana kwa siku. Ikitegemea na hawa ambao tunafuga wa grade ambao ni layers na broilers. Kwa hivyo Kenbro wanakula chakula kingi sana kwa siku. Kitu cha pili, wanakuwa na mwili mkubwa sana kwa vile wanakula sana. Yai lake ni kubwa sana ikiwa ni kuku wa kutaga, na mwili wake ni mkubwa kwa kuku wa nyama, japokuwa sio kuku ambao unaweza ukamtegemea katika masuala ya kibiashara. Na Sasso ana sifa hizo hizo, na vile vile Koroira ana sifa hizo hizo. Sasso ambaye ni kuku ambaye anatoka nchini Tanzania ana sifa moja ambayo ni tofauti na kuku wengine. Akona ile tunaita naked neck, shingo lake ambalo limetolewa manyoya kulingana kuzaliwa kwake. Hawa ni aina ya kuku ambao wanapatikana nchini Tanzania kwa wingi. Na mara nyingi hao kuku watatu ambao nimetaja ni Kenbro, Sasso na Koroira ni wale sampuli ambao wa kienyeji mara nyingi huwa hawafugwi sana na watu wa kibiashara. Naam.
Naam, shukrani sana ndugu. Kwa hivyo kufuga kuku si kuku tu, mpaka ujue unafuga kuku yupi.
Naam.
Na umekuwa ya Kenbro, Sasso na Koroila.
Naam.
Na umesema Kenbro ni wa Kenya, Sasso ni wa Tanzania na Koroila ni wa Uganda.
Naam. Naam. Naam.
Majina haya yalitoka wapi ndugu yangu?
Majina ya Kenbro ni majina ambao watu wana brand kulingana na maslahi yao katika biashara. Kwa sababu hasa ukiangalia hapa nchini Kenya, Kenbro imeletwa na kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Kenbro kwa ajili ya kuname the name, the brand itself, ndio waweze kuwa wanauza. Vile vile sasa wamekuwa na hilo jina kulingana na Uswahili ambao labda unatumika katika nchini Tanzania. Vile vile Koroira ni jina ambalo limetokana na kampuni ambayo inatengeneza hayo mayai, kwa sababu hawa kuku ambao ni improved kienyeji si kama wale kienyeji wa mashinani kabisa pale nyumbani. Kuku improved kienyeji hawa Kenbro, Sasso na Koroira ni kuku ambao wametengenezwa kutokamana na gredi na wale kuku ambao ni wa mashinani kabisa, wale wa kienyeji. Ndio maana wanaitwa improved kienyeji. Ndio maana wanaitwa improved kienyeji. Kwa hivyo tuko na Koroira, Sasso na Kenbro. Kwa hivyo wakiunda mayai, kama wanataka kutengeneza kuku wa mayai, wanaunda kuku wa mayai ambaye atakuwa anataga mayai. Kwa hivyo yule sio naturally born, ni mayai yanafanyiwa kinamna ndio waweze kuwa yanatoa kuku ambao wanataga mayai. Vile vile katika ni nyama wanatengeneza kuku wa nyama wale ambao wametengenezwa modification ndio waweze kuwa artificially, ndio waweze kuwa wanatengeneza nyama ambao wanakubalika, nyama nyingi. Naam.
Naam, shukrani sana. Hapa sasa tungependa umwambie mtu ambaye kwamba anaanza kufuga kuku leo, ni kuku gani anafaa kuanza ikiwezekana, Mimi leo kwa mfano niwe na tamaa na mimi kidogo nataka angalau niwe mkulima wa kuku jamani, nami nataka kuweza kuuza, nifuge kuku aina ipi?
Naam, kwa mtu ambaye ananuia kufanya biashara inabidi ufuge kuku wa grade, au kuku wa grade ndio wana soko kubwa sana, na kuku wa grade wana manufaa kubwa kuliko hao kuku wengine wa kienyeji ama improved kienyeji, kwa sababu kuku wa grade anatumika vizuri sana kuzalisha kama ni mayai kwa muda mfupi sana. Kwa hivyo my advice kwa mtu ambaye anataka kufuga kuku ni kwamba afuge kuku ima wa layers ama wa broilers. Layers ni wale kuku ambao wanataga mayai wa kuuza, na broilers ni wale kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya kuleta nyama. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kufuga kuku wa nyama anaweza kafuga broilers. Kwa yule mtu ambaye anataka kufuga layers anaweza kafuga layers, japokuwa wao pia wanatofautiana, lakini faida yao iko juu kuliko kuku wengine. Naam. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kufuga kuku achague ima layers ama broilers. Kuna changamoto wa kufuga layers pia na kuna changamoto wa kufuga broilers.
Naam.
Lakini ni kuangalia changamoto hizi unaweza ukazimudu kivipi.
Naam.
Naam.
Na tunapokuja katika masala ya kipande cha ardhi, mtu anafaa kuwa na kipande cha ardhi kipi?
Naam, katika kipande cha ardhi hatuwezi tukakisia kipande cha ardhi ambacho unaweza ukafugia kuku, lakini inategemea na kuku ambao unataka kuanza nao kufuga. Ukiwa unataka kufuga kuku ukitaka kuwa unataka kufuga kuku wa mauzo ama wa kibiashara, ina maana utakuwa unaanza na kuku wengi, si eti unaenda kuanza pale na kuku wawili watatu kwa sababu unafanya biashara. Kwa hivyo mtu ambaye anaweza akaanza kwa mfano broilers, inabidi awe na nia ya kufuga kuku kuanzia kuku 100 ndio aweze kuanza kupata faida ambayo ina muonekano. Na kuku 100, kuanza kufuga kuku 100, huyo anahitaji kiasi cha angalau 3 square meters, au ni hicho ni kipande kidogo chana cha ardhi. Huhitaji kama ekali ama nusu ekali ama robo ekali, kwa sababu si ukulima hapa.
Sasa nakuuliza Yasin, hii studio yetu unaiona vile inapata.
Naam. Naam.
Hii studio unaweza ikakuku ngapi mimi?
Hii studio kulingana na muonekano wa hii studio inaweza kaweka kuku zaidi ya 500.
500.
500 wakiwa spacious.
Aha.
Ina maana kama ni broilers ambao wanakuwa kwa kasi sana, baada ya mwezi ama mwezi na nusu ushauza, wako na ile spacious room iko spacious ambao ukishaweka kwa vifaranga utaona ni kama inaweza katoshea kuku zaidi ya 1000, lakini unahitaji ile space. Nafasi ambao kuku akinenepa anaongeza mwili kidogo.
Mashallah.
Kwa hivyo inabidi ukawa na uwezo wa kuweka kuku kwa kipande kikubwa cha ama kizimba kikubwa.
Naam.
Kwa hivyo hii studio inatoshea kuku zaidi ya 500 wakiwa wakubwa kabla uuze.
Naam. Naam.
Naam.
Shukrani sana mtazamaji, sisemi nitaleta kuku hapa kwenye studio la, lakini namaanisha nilikuwa nataka tu anipatie nipate kujua lao mtu aniuliza nimeona kipande kama hiki itakuwa ni kiasi gani.
Naam.
Tunakuja katika masala ya huku kufuga kuku. Mtu anataka kufuga kuku aanzie wapi?
Na mtu akitaka kufuga kuku, kama nilivyosema hapo awali, inabidi kwanza mtu apate elimu kidogo ambayo anaweza akamudu ku encounter yale maradhi ambayo kuku anapambana nao. Vile vile lazima utakuwa na capital, mtaji. Capital it's a must kwa sababu ni biashara ambayo unafanya. Capital ambayo unaanza nayo ni capital kidogo kulingana na wale kuku ambao unataka kuanza nao. Kwa mfano nilivyosema kuku 100 kwa vifaranga 100, kwa sababu huwezi ukaenda kununua kuku wakubwa ambao wanahitaji kuchinjwa ndio unaenda kununua ukaanza kufuga. La, unaanza na kuku wadogo, kifaranga cha siku moja, ima ni nyama ama ni mayai. Kwa hivyo kifaranga wa siku moja kulingana na soko la sasa hivi, kifaranga wa siku moja anaenda na shilingi 85. Ukiweza kuchukua vifaranga 100, hiyo ni shilingi 8,500 kibiashara.
500.
Naam, chakula chake kwa sababu ya ile tunaita in accounts the economy of scales. Unafaa kununua chakula kwa mpigo mara moja. Usije ukawa unachukua nauli kila siku, unatumia gharama nyingi kuendea, baada ya wiki unaendea chakula kingine. Hiyo itakugharimu pesa nyingi kwa sababu unatumia transportation ya pesa nyingi.
Ndio.
Unachukua chakula cha mara moja. Chakula cha shilingi 22,000 kinatosha kuku 100 kwa mwezi mmoja, ambao ni kuku ambao wanahitaji kuuzwa baada ya hapo. Watakuwa live weight itakuwa 1.8 to 2.2 kgs, ambao akichinjwa ana lose 500 grams.
Mashallah.
Kuku ambaye ako 2.2 kgs atakuwa na 1.7 kgs akishachinjwa. Na kulingana na soko lilivyo sasa hivi, Utapata faida ya baina ya asilimia 40, that is 40% to 60% profit margin.
Mashallah.
Ya, au ni kuku wa nyama, that is broilers. Vile vile kuku wa mayai ambao tunaita layers, utanunua pia kwa the same same amount, lakini hao kuku wanakuchukua muda mrefu kabla waanze kutaga.
Mayai.
Kwa hivyo lazima ukuwe prepared mindset that chakula hiki cha kuku kitanimudu kwa muda wa miezi 6 ambao kuku anafaa kuanza kutaga. Na wakianza kutaga utafurahi kabisa. Ina maana sasa mtu ambaye amefuga kuku wa nyama ataanza kukula nyama kabla wewe na takriban mara 5 ama 6.
Ndio.
Na wewe huyu mtu ambaye anafuga kuku wa nyama wa mayai akianza kupata mayai yake, kwa sababu anakula yai kila siku, ataanza kupata natija ambayo iko juu sana.
Mayai. Na huyu kuku akianza kutaga mayai, anataga mara ngapi mpaka akome kutaga mayai?
Na kuku wa mayai akitaga mayai anataga yai moja kwa kila siku. Huyu kuku awezi akataga mayai mawili kwa kila siku, kwa sababu kuku, according to the biological aspect, kuku anafaa kutaga yai moja within 24 hours. Lakini huyu kuku lazima akule vizuri na lazima akae vizuri katika mazingira ambayo ni mazingira safi, na akitaga uwezi ukakisia kwamba unaweza ukawa na kuku 100, lakini kuku wote hawezi wakawa wanataka kila siku mayai 100. Unaweza ukategemea mayai 80, kwa sababu kuna yule kuku ambaye labda ana ugonjwa leo, akashikwa na maradhi, hawezi akataga yai leo.
Ndio.
Kwa hivyo ukifuga kuku wa mayai unakisia asilimia 80 ya mayai utapata kwa hiyo siku moja. Na mayai ukiwa na soko lake, japokuwa soko lipo wazi Kenya, soko lipo wazi.
Mashallah. Kitu ningependa sana Bwana Yasin utueleze, unajua mimi napenda kuku sana, na si mimi tu, watu wengi rafiki zetu wanapenda kuku kweli kweli, mayai kweli kweli. Unajua mayai yanatumika kila mahali, nyama ya kuku inatumika kila mahali, ikiwa ni kwenye pizza, ikiwa ni katika pilau, katika biriani. Kitu ambacho kwamba tungependa kukuuliza, huyu kuku akianza kutaga anaweza taga mayai mangapi? Yaani ndio nikisie mimi, ndio tukisie, tumpatie tumkisie ule mtazamaji ajue hizi kuku zikianza kutaja, amesubiri sana, zikianza kutaja zitataga kwa miezi mingapi ndio ziache kutaga.
Naam. Naam, kuku akianza kutaga, kwa vile nilikuwa nimesema hapo awali, kuku anaanza kutaga akishakuwa na umri wa miezi 6 ama 7. Kuku huyu atataga kwa mwaka unusu, mwaka moja nusu, akiwa anataga kila siku.
Mashallah. Mashallah.
Kwa hivyo kuku akianza kutaga leo mpaka 2023, ataanza kutaga kila siku kila siku mpaka akiwa na umri wa mwaka moja na miezi 6.
Mashallah.
Huo ndio umri wake wa kuwa anataga consecutively, yani kwa mfululizo.
Mashallah.
Lakini ukiangalia akiwa anataka kwa mwaka na miezi 6, ina maana ana umri wa miaka 2 tayari.
Mashallah.
Huyu kuku akitaka kwa huu mwaka na miezi 6 ndiye ataanza kupunguza idadi ya mazao ama kutaga mayai.
Mayai.
Haimaanishi kwamba ataacha instantly, yani mara moja kwa mpigo anaacha kutaga. La, ataanza kutaga baada ya miezi 6 ama miezi 7 kulingana na lishe yako kwake, alafu atataga kwa mwaka na miezi 6. Ina maana atapunguza kutaga akiwa na miaka 2 yeye mwenyewe. Hapo ndio ataanza kutaga leo, kesho labda hamna yai, kesho kutwa unapata yai. Hii ina maana kwamba mtu ambaye amefuga kuku anafaa kuwa ameleta kabla kuku kabla waanze vifaranga, kuku kabla waanze kupunguza mazao. Kwa mfano kihesabu, kuku kama ameacha kutaga mayai kwa mfululizo akiwa na mwaka na miezi 6, ina maana unafaa kuleta vifaranga wengine miezi 6 kabla. Ndio wakati wale wanapunguza mazao yao au nao wanaanza kutoa, ndio unapata mayai kwa mfululizo kila siku.
Hao nao wanaanza kutoa. Okay. Mashallah.
Naam.
Mashallah.
Kwa hivyo kuku anafaa atage kwa mwaka na miezi 6 bila kupunguza mazao.
Mashallah.
Akishaanza kupunguza mazao sasa ni baada ya mwaka na miezi 6.
Mashallah. Mashallah.
Na anaweza akakaa kwa takriban mwaka mwingine akiwa anataga leo, kakaa siku mbili aka. Lakini kwa mfanyabiashara hafai kuwa anaweka kuku akishamaliza umri wake wa miaka 2 ama mwaka na miezi 6 wa kutaga. Ina maana hao wengine ambao ulikuwa ushaleta kabla miezi 6 kabla waanze kupunguza mazao, unafaa kuwa sasa una dispose.
Mashallah.
Ki account tunaita disposal. You dispose the chicken.
Mashallah. Mashallah.
Yeah, unawauza ndio uweze kupata nafasi ya kufugia wale wengine.
Na kuku kama huyo Wakati sasa unaanza kumuuza, unamuuza kama pesa ngapi?
Na kuku huyo kwa sababu ni wa mayai, lakini kwa sababu ana umri wake vile vile ana mwili mkubwa, kwa sababu japokuwa kuku wa kutaga mayai commercially kibiashara ana mwili mdogo, lakini unaweza ukamuuza kwa takriban kulingana na pesa ya Kenya. Tuseme kwa pesa ya Kenya ama kwa dola?
Kenya.
Pesa ya Kenya unaweza ukamuuza shilingi baina ya shilingi 800 hadi 1200.
Mashallah.
Ila ana mwili mdogo japokuwa yeye ashakomaa kwa sababu amekuwa mkongwe katika pale kizimbani anataga mayai sana.
Mashallah. Shukran.
Naam.
Naam. Tuje sasa, nafikiri mtazamaji ameweza kusaidika kujua ataanzia wapi. Katika kuku ni wapi katika wao wana best commercial value katika hawa kuku? Yaani unajua sasa tunazungumza na watazamaji ambao wengine ni watu wa subra, wengine hawana subra.
Naam.
Kuna wale wanataka pesa ya haraka katika biashara zote, kuna watu namna hiyo.
Ni kweli?
Kuna watu unajua, ukiangalia kama mfano watu wenye penda biashara kama za matatu, ni watu ambao kama wanataka pesa kila siku, na kuna mtu ambaye kama amejenga majumba, yeye hana haja ya kila siku, anangojea mwisho wa mwezi.
Kila siku. Naam. Naam. Naam.
Yaani kuna hoteli.
Kweli.
Sasa katika hawa watu ambao kama wanatutazama saa hizi, kuna kijana amekaa pale, amekaa sio, tunasema hakuna kazi, anataka kuanza kufikiria kutaga kuku, aanze na yupi? Mueleze faida ya kulea hao wa kutaga na hao wanyama, ndio ajue aanzie wapi.
Naam, katika faida ya kwa mtu ambaye anaanza, kwa sababu mtu ambaye anaanza kila mara mimi najua hana subra. Kwa vile yeye anatarajia labda mimi nafuga hao kuku ni kama miezi 6 kabla nianze kupata kitu chochote, anaona hapa hamna subra, hapa there is no patience. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kuanza kufuga kuku, mimi naonelea ni vizuri sana aanze kufuga kuku wa broilers, kuku ambao ni wanyama. Kwa sababu huyu kuku anakaa kwa takriban baina ya mwezi mmoja na mwezi unusu.
Mashallah.
Kwa yule ambaye atakawia sana atakuwa ni mwezi mwaka na mwezi unusu. Hizo ni wiki 6 ama wiki 4. Kwa yule mtu ambaye anataka kuanza kupata pesa ya haraka baada ya mwezi, kama mtu ambaye anangojea pesa labda mwisho wa mwezi kama mshahara, ni kwa broilers. Kuku wa nyama wanalipa sana. Na kuku bei, soko la nyama lina vary, there is fluctuation. Kuna wakati wa inflation, kuna wakati wa kupunguka kwa bei, deflation. Kwa hivyo ukipata kila leo inaweza kuwa kilo anaenda kwa shilingi 300 ama 350. Unaweza kupata kesho amekuwa 250.
Mashallah.
Kwa hivyo inategemea na vile wewe utaangukia soko. Lakini soko linakuwa regulated hapa tu Nairobi, kwa sababu wao ndio walaji wa kuku wengi.
Mashallah.
Kwa hivyo mtu ambaye anataka kuanza kufuga kuku leo ni vizuri zaidi aanze na broilers. Hasa tushawekea video nyingi sana za broilers ambao tunawaonyesha kile kitu ambacho wanaweza kafanya, vaccines ambazo wanaweza kafanya kuku kwa takriban muda wa wiki 4. Na kuna wale watu ambao wanalea kuku wao vizuri, wanawa maintain vizuri, kwa sababu kama chakula kiko pale, kuku hakosi. Hawezi akasema nimekosa pesa leo, kuku watakaa kwa njaa, wana starve for maybe 24 hours, alafu kuku anapunguza kilo. Kuku akikosa chakula kwa dakika hata moja anapunguza kilo.
Okay.
Na wewe kumbuka unauza pale kwa kilo.
Ndio.
Kwa hivyo mtu ambaye anafuga kuku anafaa kuwa pale na chakula chake mara moja. Kwa hivyo akifuga kuku anafaa kuwa anangojea kila wakati, anangojea kila wakati ako pale. Sio kuku wa kuondokea. Yule ako pale ni kama ofisi umeajiliwa pale. Kwa hivyo akifuga kuku wa nyama baina ya mwezi na mwezi moja unusu atakuwa ashauza kuku wake. Na kuna wale watu ambao wanalea kuku wao vizuri, anauza baada ya 25 days. Hizo ni wiki 3 na siku 3.
Mashallah.
Naam.
Naam. Sasa turudi katika masala ya hizi kuku.
Naam.
Ni kuku yupi anataka attention kubwa sana ya yule mtu mwenyewe?
Naam. Attention kubwa inaingia katika kuku wa broilers. Kwa sababu wale kuku they are very sensitive. Ukiachia tu hivi labda wapigwe na baridi kidogo, wale wanakuwa ni kama mtu wa ICU, hasa wakiwa wachanga sana. Hawapendi makelele vile vile. Kwa hivyo hao ni kuku ambao huwezi ukafugia hapa labda mijini. Hao ni kuku ambao unafaa kutengea sehemu ambayo ina utulivu.
Okay.
Kuku wanahitaji vaccines kwa sababu wale kuku wakiwa wagonjwa kidogo tu hivi unaweza ukapoteza kuku ukiwa umelegea kidogo. Kwa hivyo lazima ukuwe tayari na vaccines ambazo tumewekea watazamaji pia katika channel ile yetu ya Yassin Innovations. Wanaangalia video ambazo kuku huyu anahitaji attention ya aina gani. Kwa hivyo kuku wa broilers anahitaji attention kwa wingi sana. Attention yake inatoka kwa masala ya mwangaza. Huyu kuku anahitaji mwangaza kwa kila wakati. Vile vile anahitaji joto na anahitaji utulivu.
Pahali ambapo hapana kelele. Kwa hivyo mwangaza unatokamana na electricity power. Vile vile joto linatokamana na electricity power. Katika video zetu ambazo tumesha kwa YouTube, watu wataona ambao kuku tunaonyesha zile taa ambazo unafaa ukawekea kuku. Vile vile kuna zile vessels ambazo zinatumika katika kupea chakula kwa kuku, kupea maji kwa kuku na vinginevyo. Kwa hivyo kuku anahitaji attention sana, anakuhitaji zaidi kuliko hata vile wewe unamhitaji hiyo faida ya kwako wewe.
Mashallah.
Naam.
Tuje sasa katika kuku. Mimi nimeamua kufuga kuku.
Naam.
Ni wapi nitapata vifaranga?
Vifaranga wapo kwa wingi sana na watu wengi labda wanaweza kuwa wanauliza hayo masala sana, kwa sababu mtu labda ana capital, ana mtaji tayari na ana kila kitu, labda ashatayarisha kizimba, lakini yeye mwenyewe hajui mahali pa kutoa hao vifaranga, kwa sababu labda anaona kuku ambao tu anajua mahali anaweza akatoa labda ni kwa mtu binafsi, labda sehemu za mashinani, wale wa kienyeji. Lakini vifaranga wa broilers ama wa layers unaweza kuwapata kwa urahisi sana katika makampuni ambayo yanatengeneza ama yanazalisha kupitia incubation. Haswa Isinya Farm, tuko na Kenchic na makampuni mengine. Unaweza ukasearch Isinya Farm, Kenchic. Kenchic ndio wametawala soko sana getting the
Na wewe kama kijana ambao kama ni machachari, you are talking, kitabu chako umekiandika ukasema inspired with a passion.
Naam. Naam.
Kwa nini na wewe pia usianzishe kampuni yako ambapo sasa watu badala ya kuwa na hizo kampuni unazitaja waje kwako kuchukua vifaranga jameni?
Naam, tuna mpango kwa sababu kazi yetu hasa katika ufugaji lazima uwe na mtaji ambao wa kutosha ukaanzisha kampuni. Huwezi ukaanzisha kampuni kwa sababu mara nyingi hasa hao vifaranga ambao wanazalishwa hapa Kenya mara nyingi huwa wanatoa mayai katika nchi ya Uturuki.
Okay.
Utapata kupata wale vifaranga ambao wanatoka hapa Kenya ni wachache sana. Kwa sababu moja ama mbili, nitaeleza msikilizaji ama mtazamaji.
Kabla ya kufika hapo, umeeleza mayai yanatoka nchi ya Uturuki yanakuja na meli.
Naam. Naam. Yanakuja meli, wengine wanakuja kwa ndege.
Mayai.
Mayai.
Endelea tu.
Naam. Kwa hivyo haya mayai, watu wengi wanaweza kauliza kwa nini mayai mengi yanatolewa nchi ya Uturuki na hapa Kenya ilhali soko liko wazi. Ni kwa sababu moja. Wakati nilikuwa naeleza layers ambao ni commercially wamewekwa pale, wale kuku hawahitaji jogoo.
Okay.
Kwa hivyo yale mayai hayapo fertilized. Na yai ambalo haliko fertilized haliwezi likazalisha. Hata likiwa incubated haliwezi likazalisha. Yai aliangui kuku.
Yaani aliwezi kutoa kuku. Aliangoi kuku.
Naam.
Asante.
Kwa hivyo mayai, kampuni ambazo nyingi zinatoa yale mayai ambayo yanaweza kuwa fertilized, lazima yakuwe na jogoo. Hata hao kuku wa layers ambao ni commercial wanaweza wakapewa jogoo, lakini hawatakuwa na uwezo wa kutaga kila siku wakiwa na jogoo. Kwa sababu ama hawatakuwa na uwezo wa kutaga kwa ule muda ambao tumesema mwaka unusu. Kwa hivyo yai ambalo linahitaji incubation lazima likuwe na jogoo.
Naam.
Na hiyo ni biashara kando. Yai lake litakuwa ni ghali. Ndio maana unapata kifaranga wa siku moja anatoka shilingi 85. Kwa hivyo lile yai, wale kuku ambao wamefugwa wakiwa layers wamewekwa pale specifically for laying. Na wana lay yale mayai, wanataga yale mayai kwa ajili ya incubation. Na hapa Kenya ni watu wachache wamekuwa na hiyo nia ya kutaka kuzalisha mayai wa kufanyia incubation wa vifaranga on the side of layers. Kwa hivyo mayai yanatoka mengi, yanatoka nchini Uturuki, yale ambayo yako fertilized on the side of layers, that is grade. Chakula, I mean, kuku wa grade. Ndio wanakuja hapo wa Kenya wanafanyia incubation, kisha watu wanapata vifaranga. Lakini wale vifaranga hawawezi pia wakataga mayai ambayo yako fertilized kama hawana jogoo.
Yeah.
Hata kama ni wa grade. Lakini wakipewa jogoo wataweza kuzalisha mayai ambayo ama kutaga mayai ambayo yako fertilized.
Kwa hivyo unamaanisha kuku wa grade akipata jogoo anaweza taga mayai na ayangue.
Naam. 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 Vizuri sana. Ayangue vizuri sana. Vizuri sana.
Mashallah, mashallah.
Naam. Lakini sasa changamoto iko mahali moja. Yule kuku unamtaka wewe mwenyewe, umemnunua yule wa grade yule ndiye akuwe pale kwa ajili ya pesa.
Naam.
Hujamweka pale kwa ajili ya siku 21 angue mayai.
Naam.
Naam.
Sasa Yasin, nafikiri hapa itabidi upatie watazamaji labda kwa nini mtu asifuge kuku ya kienyeji?
Naam.
Kwa sababu kuku za kienyeji pia naona watu wengine wanazifuga.
Naam, ni kweli watu wengine wanafuga kuku wa kienyeji, lakini kufuga kuku wa kienyeji ana changamoto yake vile vile. Japokuwa ye faida yake pale aweza akala kiporo, unaweza ukaacha ugali ama githeri ama kitu kingine ukamwagia asubuhi akala.
Sana. Ndio.
Lakini wengine wa grade huwezi ukamwagia hivyo. Lazima kuna specified food stuff wao wa kukula. Ndio maana unapata na bei ghali kidogo.
Ndio.
Lakini huku kuku wa kienyeji changamoto yake ni kwamba atakuwa na muda mrefu sana kabla akomae upate faida kutoka kwake.
Naam.
Kwa vile yule kuku ndio uweze kumuuza shilingi 1000, yule kuku amekaa kwako zaidi ya mwaka mmoja.
Sana. Ndio.
Kuku wa kifaranga wa kienyeji anakaa zaidi ya miezi 3 kabla uanze kuona huyu ni kifaranga.
Ndio.
Lakini yule mwingine wa grade yule kuku wa wiki 2, yule unaona kifaranga wiki 2, unaona huyu ni kuku mkubwa anaweza akaliwa huyu.
Ndio.
Lakini wa kienyeji huyu ana kuku anakaa miezi 3 kabla uanze kuona huyu kuku kifaranga ama huyu ni jogoo ama ni koo huyu. Naam, kwa hivyo yule kuku ambaye wa kienyeji atakaa kwa muda mrefu sana kabla ya kupatie pesa. Naam.
Naam, hapa tunakuja saa katika mpendwa mtazamaji, kumbuka tumefungua line zetu za simu, unaweza kutupigia simu hapa tukaweza kuzungumza nawe, na vile vile nakukumbusha tuko live katika pia Facebook ya Hassan Omari ili upate kuhakikisha tuko sawa, na nambari zetu za simu ni 0729 078787. Line ya simu tumefungua, kwa hivyo ukipiga simu tutaweza kujibu maswali ya baadhi ya watu.
Naam. Okay.
Tuje katika ratio ya faida, ile profitability ratio ya layers na broilers ni vipi?
Naam. Now, the profitability ratio between the layers and the broilers is a little bit different because broilers hawa ni kuku ambao wanapata pesa mara kwa mara. Kuku hao unaweza ukaweka kwa muda wa mwezi mmoja na wakapata pesa, lakini huyu mwingine mtu ambaye anafanya kienyeji, I mean, layers, ni mtu ambaye atasubiria kwa takriban muda wa miezi 6 ama miezi 7.
Layers.
Lakini yule mtu ambaye amefanya kazi kwa kufuga au kuku wa layers anaweza akapata faida kubwa zaidi baada ya miezi 6 yeye kuanza kutaga. Ina maana miezi 6 ya kulisha kuku, akishaanza kutaga, mpe mwezi wa kwanza, miezi 2, miezi 3 mpaka miezi 6, atakuwa amempita yule mtu wa nyama kwa huo muda wa miezi 6, na yule mtu wa nyama amefanya kwa muda wa mwaka moja, naweza kampita kwa sababu bei ya kuku, bei ya mayai huwa haibadiliki vile, lakini bei ya nyama huwa inabadilika sana.
Mashallah.
Sasa huyu mtu wa mayai hata akija sasa hivi atakuuzia tu yai shilingi 10 au shilingi 15. Lakini yule kuku wa nyama yule anaweza akawa kuku leo shilingi 250 kilo, kesho amekuwa 400. Kwa hivyo anaweza akaangukia soko ambalo halijamsaidia vile.
Ndio.
Lakini huyu wa mayai, huyu mtu wa mayai akiwa na subra, aanze kufuga kuku na angojee kwa huo muda wa miezi 6, anaweza kapata chakula chake vizuri pale.
Mashallah.
Naam, kwa hivyo the profitability ratio between the broilers and the layers is that if you are patient enough to wait for the layers, layers is going to pay better.
Naam.
Yeah.
Ndugu Yasin Kimathi, shida ambayo kama inapata watu wengi duniani, tayari ushamsaidia ashapata shilingi 1000.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo unavyokusikia wewe ni mtu yote ambaye kama ana 30,000 30,000 imeshikana leo, ni maana huyu mtu inshallah ataweza kufuga kuku 100.
Naam. Naam. Yeah. Yes. Kuku 100.
Sababu umesema kuku 100 ni 8,500.
Naam. Naam.
Ukimwekea chakula chake nasikia umeweka 22,000.
Naam.
Hiyo ni 30,000.
Yeah.
Ni maana mtu akiwa na 30,000 yeye tayari ashafuga kuku.
Ashafuga kuku tayari.
Shida kubwa inapata watu ndugu, kwanza mueleze hawa kuku watahitaji nini wakiwa wadogo.
Naam. Naam.
Tukishatoka hapo umueleze hawa kuku watauza wapi, sababu kufuga si kazi.
Okay. Kufuga si kazi.
Kisha kuna ile marketing, watu wengi sasa wanakuwa na mali hawajui kuyauza.
Kweli. Naam, kuku yule wa broilers ukitaka kuanza ukiwa na shilingi 30,000 tayari ushapata. Kizimba kwanza tengeneza, hicho ni kitu cha tofauti kiko kando hicho.
Hiyo ni lazima.
Hiyo lazima.
Naam.
Kwa hivyo ukiwa na shilingi 30,000 unaanza kazi. Unaenda pale kama ni Kenchic, unachukua vifaranga wako. Mara watu wengine hata wana import kutoka Uganda vifaranga ambao wako very healthy.
Mashallah. Mashallah.
I'm not advocating the Ugandan market, but vifaranga wa Uganda mara nyingi pia wako sawa, lakini vile vile Kenya wanajaribu sana, Kenchic wanajaribu sana, wako na vifaranga ambao wana nguvu zaidi.
Mashallah.
Naam. Ukishachukua vifaranga wale unaletewa pale nyumbani, ushatayarisha kizimba, umeweka ile sawdust, ushaweka kizimba chako, unaweka wale kuku kwa boxes. Wale boxes wako open kwa vile ni wadogo sana, ni wa siku moja.
Naam.
Ukishaanza wale kuku unaletewa unanunua chakula cha 12 days, siku za kwanza 12.
Mashallah.
Wale kuku kuna inaitwa phase 1. Wale kuku unawapatia kulingana na ratio. Unajua huwezi ukapatia gunia moja kilo 50 kwa vifaranga 100 kwa siku mbili. Wale the first phase ama phase 1 inakwenda kwa kuku 100, takriban kuku 100 kwa chakula ambacho kinatoshana na shilingi 3,500 sasa hivi. Hiyo ni phase 1 ya siku ngapi? Ya siku 12. Siku 12 washakula hivyo phase 1. Hiyo ni kama the starter. Kuanzia siku ya 13 mpaka siku ya 21 wanakula nyingine ambayo inaitwa ni phase 2. Phase 2 ile ni kama ni grower sasa. Kutoka hapo unaweza ukapea sasa kuanzia siku ya 22 unaweza ukapea sasa the growers ama the broilers now, ile ya kumalizia siku 7. Huyo kuku atakuwa kuku mkubwa sana. Vile vile kuna madawa, kuna dawa inaitwa Gumboro ambayo ni dawa ya liquid form ambayo inasaidia sana katika ni vaccine, lakini when we mention vaccine we don't mean syringe, sio sindano. Ni kuwekea kwa maji, maji ya kuku, maji vuguvugu.
Ndio.
Kutoka ile siku ya kwanza kuna dawa ambayo unawekea ya Gumboro kutoka siku ya kwanza pale ikiwa liquid, una dissolve kwa maji, alafu ndio inaweza kuifungua koo ndio iweze kula chakula vizuri.
Ndio.
The chick pellets iweze kufungua vizuri koo. Alafu kuanzia siku ya tatu unapatia nyingine. Kuna ingine inaitwa Newcastle, hiyo ni tablet pia una dissolve. Kwa video zetu utaziona kwa Yasin Innovations channel. Na tunahisi watazamaji pia wa subscribe kwa the channel. Vile vile kuna ingine inaitwa Biotrim ya kuipea, iko na vitamins nyingi sana. Kuna ingine inaitwa Phosphate, hiyo ni ya wakati kuku anajikuna macho, pia anakuwa na ule muonekano sio mzuri, unampea vile vile. Na kuna rishi ya kuwapea pia kulingana na aina ya kuku. Vile vile kuna vifaranga pia kuna vaccine ambayo inaitwa ya kuzuilia the nini water belly, ile inafurisha kuku vibaya, kuku anakaa hana afya vile vile. Inaitwa ni pia unaweza ukapea Biotrim. Naam.
Yasin, sasa tuje katika market.
Naam.
Kuku zangu zimekuwa sawa, nitaziuza wapi jamani?
Naam. Kuku akiwa sawa tayari, soko liko wazi. Hata sisi katika Yasin Innovations tunatumika kama platform pia ya kuuziwa kuku.
Mashallah.
Unaweza ukatuuzia kuku akiwa ako tayari kuchinjwa, unaweza ukatupigia simu tuambie kuku ako tayari kuchinjwa. Kuku akishafika live weight of 1.7 kg, ina maana akichinjwa atakuwa na 1.2 ama 1.1 kg. Unaweza ukatuuzia vile vile, unaweza ukatafuta soko katika mahoteli vile vile. Soko liko wazi katika hapa Kenya. Ukitaka kuexport, ukitafuta soko ya export pia iko sawa, lakini unaweza uka export nje ya nchi, hasa ukiangalia nchi za Ulaya huwa hawana yale mazingira ya kufuga kuku.
Kuspot kuku. Mashallah.
Lakini hapa Middle East wana mazingira ya kufuga kuku. Kwa hivyo soko la Middle East liko full. Lakini ukiangalia Ulaya na hapa Kenya kuku ziko sawa sana, unaweza ukauza hapa. Mahoteli yanahitaji kuku. There is no day that you'll satisfy the Kenyan market. It's so huge.
Hebu tuzungumze mazingira ambayo kwamba yanafaa kuku. Umesema kule bara Ulaya mazingira yao si mazuri sana kwa kulea kuku, lakini ukasema bara Arabia mazingira ni mazuri.
Naam. Naam. Naam.
Ni mazingira gani hayo?
Naam, mazingira ya kuku hasa kuku wa nyama wanahitaji mazingira ambayo yana joto. Kwa vile wale kuku wa grade wale wa broilers wanahitaji mazingira yana joto vizuri, kwa vile tulikuwa tumesema hapo awali inahitaji uwekee taa zake vizuri na mwangaza kila wakati. Ukiangalia kule Ulaya hamna mwangaza,
Joto.
hamna joto, ni baridi sana. Na wale vifaranga wa broilers wakiwekwa sehemu ambayo ni baridi, kufa kwao ni haraka sana. The mortality ratio is too high. Kwa hivyo kufuga kuku katika nchi ambayo ni baridi itakuwa vigumu kupata faida, kwa sababu kwa kuku 100 takriban 100 unaweza ukapata faida ya kuku labda asilimia kidogo sana, kuku labda 20 na utapata kuku wengi sana wamekufa.
Okay.
Lakini hapa Kenya mazingira mazuri sana, na pale bara Asia utapata mazingira yake ni mazuri sana, kwa vile mazingira ni mazuri ya kufugia kuku ya joto.
Bara Arabia.
Bara Arabia
Sababu unajua kule Asia kuna nchi zingine pia baridi.
kuna baridi kama Moscow vile pale Urusi.
Naam. Naam.
Naam, kuna baridi.
Naam, unajua unapokwenda haji utakuta kuku Kuku.
Naam. Ni wengi.
Kuku kila mahali, mayai kila mahali, yani tunakula kuku tunaziwacha. Sasa umenisaidia kuelewa kwa nini kuna kuku wengi kule Arabia, kwa sababu ya joto.
Naam.
Sasa nimeelewa, nao ni kuku wakubwa.
Naam. Naam.
Yasin, tuje katika ladha ya kuku.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ya kuku ukiuziwa, hata kama ni wa grade huwezi jua, ladha yake ni tamu kama ya kienyeji.
Ni kweli. Naam. Naam.
Lakini kuna wengine ukipewa unasikia ni kama unakula sponge, haina ladha.
Naam.
Nini chafaa kufanyika mtu apate kuku mwenye ladha tafadhali?
Naam, kuku mwenye ladha inategemea na chakula ambacho unapea. Kuna yale makampuni labda yanatengeneza chakula chao labda akipo kutokamana na zile the real natural resources. Kwa mfano ukienda pale kwa mfano tuseme Kenchic. I'm not advocating the company though. Yeah, ukienda pale wanatengeneza chakula chao kutokamana na vitu ambavyo viko naturally found. Kwa mfano utapata chakula cha kuku kinasagwa omena, zile dagaa zile. Kuna dagaa, kuna zile plumules za mahindi yenyewe. Kwa hivyo unapata chakula kile cha kuku kinatokamana na plants ama other animals.
Unajua Wakenya wengi ambao kwamba wanafuga kuku, unakuta hasa pande za huku Nairobi, chakula chao sana kinatoka katika kampuni ya Pembe Flour Mills, sababu wana vyakula vizuri sana pia vya kuku, ingawa tukuja hapa kutaja makampuni.
Naam. Naam. Kweli. Naam.
Sasa mtu nyumbani hawezi jitengezea chakula ya kuku ya mwenyewe.
Naam. Mtu anaweza akajitengenezea vizuri sana.
Ehe.
Mtu anaweza akajitengenezea vizuri sana na inategemea na ujuzi wako pale.
Ehe.
Ikiwa utamconsult mtu anaitwa agronomist. Agronomist ni mtu ambaye atakupatia mambo ya kiagriculture, kiukulima vizuri. Anaweza akakupatia ratio au kuku wa kienyeji ama wa grade, na kama ni grade ni broilers ama ni layers. Unaweza kumlipa shilingi kidogo tu. Anaweza akakufanyia ratio, akwambie dagaa anahitajika hapa kiasi fulani, kwambia hapa mahindi yanahitajika kiasi fulani, kwa chakula kilo ngapi.
Mashallah. Mashallah.
Kwa hivyo yule mtu ukimlipa unaweza ukajitengenezea kama una mashine zako, ama unaweza ukaenda kwa visiagi ukasaga, alafu ukaenda ukamix wewe mwenyewe na ukajitengenezea chakula chako vizuri.
Mashallah.
Japokuwa mimi mara nyingi huona hiyo inaweza kuwa expensive kuliko kununua, kwa sababu pale it is time consuming.
Na. Na.
Kuna transportation ukienda kwa visiagi ukasaga, there is that procedure of mixing, na pia umekomboa ile menu kutoka kwa agronomist aweze akakupatia. Wao wanachaji ima 2000 ama 3000 pesa ya Kenya, akupatie ile menu ndio uweze kupata ratio gani unaweza ukamix nayo.
Mashallah. Mashallah.
Naam. Kwa hivyo unaweza ukajitengenezea chakula chako pale nyumbani.
Yasin, tuulize swali.
Naam. Naam.
Unajua ni kama kucheza na maisha ya mtu sasa.
Naam.
Mtu anaona sasa hapa mimi nina utaji,
Naam.
lakini watu wengi wanaogopa kupata hasara.
Naam.
Hebu mueleze mtu ambaye anatusikiliza saizi, tayari ashapiga simu mahali, ashaambiwa mimi badala ya kushinda ukiniomba kila mwezi, wewe njoo uchukue 50,000, na nikishakupa 50,000 hii usirudi kwangu, kafanya biashara.
Naam. Naam. Naam.
Hebu msaidie huyu mtu hii 50,000 yake itamfaa vipi asirudi kuwa maskini tena?
Naam. Naam, mtu ambaye kwa sababu hasa katika allow me to mention a little bit of it. Tukianzisha hii YouTube channel ya Innovations, tulikuwa na this motive of motivating the youth, the Kenyan youths, from tarmacking while looking for jobs. You are taught in colleges and universities how to dress, to be in suits and ties, responding to bosses and so on. So kwa hivyo hapa ndio umaskini unatoka hapa.
Unaambiwa, unasema yes sir, yes boss.
Yes sir. Yeah, saa 2:30 ikifika hujafika nyumbani, I mean, kazini unauliza where are you? Na ukichelewa utapata mtu mwingine ashaenda kwa niaba yako.
Sana. Na ukifa leo, kesho mwingine ameingia pale pale pako.
This means that the boss is not on your side.
That's true.
Ana interest na wewe, ana interest na kazi yake, the service that you are providing to the company. Kwa hivyo wewe mwenyewe ukiwa sasa unataka that manpower ikuje kwako, you have to start your own business. Na ndio tupunguze umaskini hapa Kenya, lazima tukuwe na biashara zetu. Kwa vile umaskini unaletwa na ajira ambayo haipo. Tunasumbuka sana kufanya kazi. Unatoka asubuhi, tuseme kwa mfano una shilingi 50 zako unapata kila mwisho wa mwezi. Pale unataka kuishi, ukipata 50,000 ina maana unataka kuishi nyumba nzuri.
Ndio.
15,000 pale Nairobi, gharama ni 10,000, lunch unakula 10,000, unashtukia hamna hata school fees.
Kweli hakuna kitu.
Unataka kuvaa suti namna gani? Kwa hivyo lakini ile 50,000 ukipata pale nyumbani kwako unafugia kuku wako, ina maana utakuwa umefaidika sana, kwa sababu hamna transportation, hamna kuvaa suti pale, una kabuti lako ile habron ama gani, unakaa vizuri nyumbani, unakula vile unataka. Kwa hivyo it is tax free.
Hebu Yasin, tuna dakika 5.
Naam.
Katika hizi dakika 5, hebu unlock akili ya vijana wengi Unlock, unajua I'm talking of unlocking kwa sababu it's like akili ya vijana wengi iko locked.
Naam.
Mtu amekaa miaka hiyo anatafuta kazi, ajira, mwaka wa kwanza unaisha, wa pili viatu vinaisha, mwaka wa tatu yeye anapiga tu simu nyumbani, mama nitumie pesa nitafuta kazi, mama nitumie pesa nitafuta kazi, baba nisaidie.
5. Naam. Kabisa. Naam.
Anasaidiwa na familia nzima kutafuta kazi. Miaka 5, badala ya afikirie kuanzisha biashara kutafuta kazi, tuomba umpatie mtu nasaha, ataanza wapi, atafika wapi. Na naona kuna kitabu hiki ambacho kwamba unakiita Inspired with a Passion, ningeomba unipatie ndio angalau mtazamaji ajue.
Naam.
Mpendwa mtazamaji, huyu kijana ameandika kitabu amekiita Inspired with a Passion. Ni kitabu ambacho kwamba ukikisoma, mpendwa mtazamaji, ikiwa ni mtu ambaye kwamba you're not inspired, you'll be inspired like Yasin or any other. Ni kitabu muhimu sana kwa kwamba unafaa kukisoma uelewe. Hebu mzungumzie mtu, inspire this person with a passion.
Yeah. Kwa hivyo kwanza hiki kitabu unaweza ukakipata on Amazon, unaweza pale kwa search box kwa Google search Yasin Kimathi Inspired with a Passion ama Inspired with a Passion by Yasin Kimathi. Utapata hichi kitabu, unaweza ukakinunua. Vile vile unaweza ukapata hard copy, unaweza ukatupigia simu zetu, tunaweza deliver within the city, ama ukiweza kama uko across the country tunaweza pia tukakushughulikia kufika kukipata hicho kitabu, lakini kiko pale Amazon unaweza ukakipata.
Naam.
Kwa hivyo hichi kitabu tutapeana namba zetu baadaye. Naam, mtu ambaye anataka kazi, usitafute kazi, tafuta ajira yako mwenyewe. Kwa vile ukiwekeza hizi shilingi 50,000 kwa biashara yako kama ni ile ya kuku, utapata faida nzuri sana. Kwa shilingi 50,000 una takriban vifaranga zaidi ya 180. Na hao vifaranga zaidi ya 180 wana faida, the profit ratio utapata ni faida ya zaidi ya shilingi 20,000, 25,000 kwa mwezi.
Naam.
Hiyo ni pesa ambayo unakaribia mtu ambaye anafanya kazi kwa benki na huwezi ukauliza kazi tena. Na pale you have your own freedom, you have your own financial status zako ziko sawa. You have your financial freedom also. Kwa hivyo usihitaji kuomba kazi, we enda uanzishe kazi yako.
Naam.
Na ndio maana tumekuja na motivation book ya Inspired with a Passion, na tunahitaji wewe mwenyewe uweze ukakisoma hicho kitabu na uweze kufungua akili yako.
Naam.
Naam.
Shukrani sana Bwana Yasin. Katika hii kitabu naona kuna mambo mengi umezungumzia, how to realize a talent, umezungumzia my dream is achievable, umezungumzia a lesson isn't a season, umezungumzia role model, umezungumzia what is success, who is a student, your future part 2, ukazungumzia do what you love and love what you do, and ukasema mwisho do it with a purpose.
Naam. Yeah.
Nafikiri itakuwa ni wakati mwafaka wa kuweza kupatia nafasi sasa kutoa nasaha yako ya mwisho kwa siku ya leo. Na tutakupangia siku nyingine uje sasa tuzungumzie masala ya inspiring with a passion. Kwa hivyo tutakupatia nasaha dakika moja tu, utoe nasaha yako na lolote ambalo kama unataka kusema kabla hujafunga kipindi kwa siku ya leo.
Naam, shukran sana daktari. Ningeambia kijana ambaye ananitazama sasa hivi, usingoje kupewa kazi na mtu, kwa sababu hata yule mtu ambaye unataka kwenda kutafuta kazi kwake pia yeye alifikiria akaanzisha hiyo kazi. Mbona wewe usifikirie uanzishe hiyo kazi kama yeye? Kwa hivyo fungua akili yako, anza biashara yako. Biashara haihitaji. Kama uko mjini, huwezi ukasema huwezi ukafanya kazi kwa sababu uko mjini, huwezi ukaanza biashara yako. Si lazima ukuwe pale kwa duka, lazima uwe na akili ya kwenda mahali fulani ukaanza biashara fulani kama ni ya ufugaji. Kwa hivyo usije ukadanganywa na mtu kwamba huwezi ukafanya biashara yako. Unasema umejaribu sana ukishindwa. Jaribu mpaka utafika, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuo nawe, kwa sababu ukianzisha lazima utaanguka, uanzishe uanguke, lakini lazima utapata nafasi.
Shukran sana.
Tungependa kupeana namba zetu za simu ambazo ungetufikia nazo, labda unahitaji kupata kitabu 0705367646 ama 0705367646. Yasin Innovations, utaipata kwa YouTube. Please do subscribe to Yasin Innovations on YouTube. Follow me on Instagram, Yasin Innovations, I mean Yasin Kimathi. And kwa yule mtu ambaye angehitaji sisi tumfanyie kazi ya business promotions ama brand collaborations, unaweza kupata kwa hiyo namba 0705367646. Shukran sana daktari.
Namshukuru sana mpendwa mtazamaji, bila shaka ni kijana mdogo, kijana mchangamfu ambaye ameweza kusaidia vijana wengi sana kutoka kwenye matatizo. Wakati wa COVID-19 amesaidia vijana zaidi ya 500 ambao saizi wanajisimamia. Anakueleza kitabu chake amekiita Inspired with a Passion. Mpendwa mtazamaji, bila shaka sisi kutoka hapa Nasaha kwa Umma hatuna budi isipokuwa kumshukuru sana Bwana Yasin Kimathi kwa kuweza kuwa nasi, na wewe pia mtazamaji tukukutakia kila la heri na Mungu akubariki. Na kumbuka Nasaha kwa Umma inakujilia kila Jumatatu hadi Alhamisi saa 6 hadi ya dhuhuri. Na mpendwa mtazamaji, Kumbuka leo kauli yetu tukwambia you have to be inspired with a passion. Hadi tutakapokutana tena, tukutakia kila la kheri na insha Allah usibanduke kwenye Al Huda TV sababu mengi yanakuja. Asante.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.